Nyota wa kimataifa wa Ufaransa Kylian Mbappe, yeye anayekipiga katika klabu ya PSG, ameamua kuvunja ukimya na kulizungumzia sakata la mchezaji mwenzake wa timu ya taifa Ufaransa Paul Pogba, ambaye anakipiga katika klabu ya Juventus Turin ya taifa la Italia. Mbappe mwenyewe anasema kwamba anakiamini kile tu ambacho kinazungumzwa na Paul Pogba, mchezaji mwenzake huyo, na kuwa maneno yake ni ya kweli dhidi ya yale ambayo yalizungumzwa na ndugu yake wa damu kabisa Mathias Pogba, akimtuhumu Paul Pogba kwamba alikuwa akienda kumroga Kylian Mbappe. Mbappe amezungumza hayo akijibu swali la mwandishi wa habari siku ya jana usiku pale ambapo alipokuwa katika mkutano na waandishi wa habari kuzungumzia mtanange ambao wanakwenda kukipiga dhidi ya klabu ya Juventus katika ligi ya mabingwa ya Ulaya kwa maana ya UEFA Champions League. Itakumbukwa katika wiki iliyopita Paul Pogba alijikuta katika shutuma nzito kwa kile ambacho kilitokea katika familia yake, hasa kikimuhusisha kaka yake huyo Mathias Pogba pamoja na anayetajwa kuwa ni rafiki wa utotoni wa Paul Pogba, wao kusema kwamba Paul Pogba alikuwa akimroga Kylian Mbappe. Lakini pia taarifa nyingine zikatoka zikisema kwamba Paul Pogba mwenyewe alizungumza akisema kwamba ndugu zake hao wamekuwa wakifanya kumtapeli hivi, wamekuwa wakimzunguka wakitaka kumpiga fedha, na ndiyo maana wameamua kuzusha kila wanachoona kwao ni sahihi kwa upande wao, ili mradi kumchafua. Na pia kuna video ambayo ilisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ilirekodiwa na kaka wa Paul Pogba kwa maana ya Mathias, yeye akisema kwamba Pogba huyu ambaye ni Paul alikuwa akimwagiza kwenda kwa bwana mmoja mganga na akimpa fedha nyingi ili tu kuhakikisha kuwa anamdidimiza Kylian Mbappe. Maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na hizo shutuma, baadhi wakihoji Mbappe na Pogba hawahusiani, kila mmoja anacheza namba yake, vilabu tofauti, wanakutana timu ya taifa tu, tena na kwenyewe kila mmoja ana nafasi yake katika namba yake. Binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema sasa Kylian Mbappe? Sasa nakufahamisha kwamba usisahau kubeti na Bukibets. Hapa kuna bonus ya asilimia 50 kwa dau la beti ya kwanza kabisa kama free bet. Lakini pia mengi unayapata kwa kiasi kidogo tu cha fedha, kwa sababu pia kuna jackpot ya EPL kwa shilingi yako 300 tu unajishindia mpaka shilingi milioni 1, na hii inapatikana kila wiki. Kuna mengi ambayo utayapata endapo tu wewe utakuwa umeamua kubeti kupitia kampuni yetu hii hapa ya Bukibets.